Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai uko poa na popote pale ulipo unapotutazamia. Na leo bana, kwenye exclusive interview nipo na moja kati ya wana gospel ambao wanaofanya vizuri sana hapa nyumbani kwetu, na ataenda kujitambulisha kwa majina na kipi ambacho ametuletea kwenye kamera za Alobo Vibes TV. Mambo vipi?
Poa,
Unaendeleaje na familia?
tunamshukuru Mungu.
Nitangulize Mwenyezi Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Wale ambao wasio kufahamu kwa majina wangetamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Isa Ismaili almaarufu kama Poras.
Okay.
Yeah.
Almaarufu kama Poras.
Yes.
Na kwa nini iwe almaarufu kama Poras na isiwe Isa?
Yeah, hilo ndo nimelichagua kuwa jina langu la sanaa.
Ndio. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaowakilisha sanaa hapa nyumbani kwetu vizuri zaidi, eti?
Ndio.
Okay. Unaiwakilisha sanaa kwenye kipengele gani hapa nyumbani kwetu?
Yeah, mimi ni mwana gospel.
Okay.
Yeah, kundi langu linaitwa Gospel Miracle, ni lebo.
Okay. Ni lebo.
Yeah.
Ndio. Kwanza nikushukuru sana kwa kuiwakilisha sanaa hapa nyumbani kwetu kwenye kipengele cha gospel. Na ni kitu gani ambacho wana gospel huwa wanajivunia kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu?
Yeah, wana gospel kwanza tunajivunia kitu kimoja, maana tunatangaza injili kwa kupitia nyimbo.
Okay.
Yaani hata sehemu yoyote ile ambayo hatuwezi tukafika, lakini tuna uhakika nyimbo zetu zinafika na zinafanya kazi na watu wanaokoka kupitia hizo nyimbo. Yeah.
Okay. Unaamini kuwa mtu anaweza kuokoka kupitia nyimbo ambayo anayesikilizia ya gospel?
Yeah.
Okay. Katika kazi zako hizi hapa za gospel music, ni ushuhuda gani ambao ushawahi kushuhudia mtu kuokoka kupitia wimbo ambao anausikiliza?
Yeah, niseme kweli sijawahi kupata ushuhuda, lakini kuna vijizawadi vingi ambavyo tushawahi kuvipata kutoka huko na huko kupitia zile nyimbo ambazo tumekwenda kuimba.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaenda mbali na tujaenda popote pale, tungetamani kuifahamu historia yako, yaani historia ya maisha yako kabla hujakuwa mwana gospel music.
Yeah, mimi historia yangu nimetoka mbali na mengi sana niliyoyafanya hapo nyuma. Mimi kwanza nilikuwa sijui kuimba kabisa. Yeah, ila kuna wakati fulani nilikuwa nafaa nikifika nikikuta kuna kundi hizi za kwaya wakiimba, najikuta tu ghafla machozi yanaanza kunitoka, yani kama natamani hivi lakini sauti sina. Lakini ikafikia hatua kabla ya nikatamani kuingia kwenye kwaya hizi za kanisani. Lakini nilianza kwanza na sanaa ya comedy, nikafanya comedy lakini nikaona hapana, hainitoshi, yani sijafikia malengo. Ikabidi nianze kuimba kwaya hizi za kanisani, na mpaka nilivyokuja nikawa yani nikajisikia mimi mwenyewe hata nikiimba nikasema hapa angalau, na mpaka sasa hivi nimeshakuwa msimamizi wa gospel, namshukuru Mungu.
Okay. Na tungetamani kujua kwenye kipengele hicho ambacho ulichopitia cha kuwa ulikuwa hujui kuimba na mpaka sasa hivi Issa amekuwa ni mtu ambaye ambaye amejishikilia kundi kama kiongozi. Ni mtu gani ambaye aliyekuongoza kwenye maisha yako ya muziki na kukuambia kuwa jipe moyo, ipo siku utalifanikisha hiki ambacho unachokifikiria kwenye akili zako?
Ndiyo, ni wengi sana ambao walinipa moyo, na siwezi nikamsahau ndugu yangu aliyekuwa CEO katika kundi hili la Gospel Miracle, Sudi Gosbert. Ni mtu ambaye alinishika mkono sana na kuniambia nipambane. Lakini pia nisimsahau mwalimu wangu wa kwaya kanisani ambaye amenisababisha mimi kufika hapa nilipo, anaitwa Hamis Mudimbe Nondo. Ya, na yeye pia ni mtu ambaye alinifikisha hapa nilipo. Yeah.
Sawa. Kwenye changamoto ambazo ulizopitia, tungetamani kujua changamoto moja kubwa ambayo hutokuja kuisahau kwenye maisha yako, kwenye issue nzima hii hapa ambayo uliopitia kusema kuwa ulikuwa hujui kuimba, lakini sasa hivi wewe ni mtu ambaye unajifafanua kidogo kwenye muziki. Ni changamoto ipi ambayo uliopitia kwenye kutokujua kwako kuimba ambao yani kwenye maisha yako unasema kuwa sitokuja nisahau kamwe?
Yeah, changamoto ipo na hii huwaga inanijia kabisa kila mara. Kuna kipindi fulani baada ya mimi kujiunga na kwaya, yani nilikuwa nafaa nikiimba, yani hata mtu akiwa yupo nje anasikia ninavyoimba, yani ni kunicheka tu kabisa. Yani hilo huwaga sisahau katika maisha yangu, huwaga nilikumbuka sana. Ila kwa sasa hivi Mungu amesaidia, nimeshakuwa mwimbaji na mimi kati ya waimbaji.
Okay. Na tuseme kuwa Mwenyezi Mungu anayaweza yote, na jipe moyo kwa kile ambacho unachokifanya, ipo siku utakuja uone mwangaza wa kile ambacho unachokifanya. So tukiachana hizo zote issue, tuje tuziongelee issue ambazo mnazofuatilia mpaka sasa hivi Gospel Miracle Music. Ni kitu gani ambacho mnakiandalia watazamaji wa muziki hapa nyumbani kwetu?
Yeah, Gospel Miracle tumeandaa tukio kubwa sana na si mara yetu ya kwanza kwa sababu hii ni tukio ya pili. Mara ya kwanza tuliachia EP na kwa sasa hivi tunaachia ni album. Yeah, kwa hiyo niombe tu watazamaji wa gospel hapa nyumbani niwakaribishe sana katika tukio hilo ambalo litafanyika tarehe 2 mwezi wa 11 pale CAG Kadafi Jean.
Okay.
Yeah.
Okay, albamu hiyo ni albamu ambayo imeenda kwa jina gani?
Yeah, albamu hiyo inaenda kwa jina la Tumpate Wapi Mtu Kama Huyu. Yeah.
Ndio. Tumpate wapi mtu kama huyu ni kitu ambacho mlichowaza na mkafikiria acha tuweke hivi, na tungetamani kujua ni kitu gani ambacho mlichofikiria na kikaingia akilini mwenu na mkasema kuwa acha tufanye tuweke hii hapa, tumpate wapi mtu kama huyu?
Ndiyo, ni kutokana na hali ya sisi vijana wa rika hii au wa miaka hii. Kwanza tumekwenda kuchukua mfano wa kijana mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu alikumbana sana na changamoto kwa mke wa Potifa, na Yusufu ni mtu ambaye alipewa uhuru katika nyumba yote ya Potifa. Lakini Potifa alimwambia chochote hapa unaweza ukakigusa, lakini tofauti ni mke wangu. Kwa hiyo Yusufu ni mtu ambaye alikuwa huru sana kwa Potifa, lakini Yusufu alitamaniwa sana na mke wa Potifa, na mke wa Potifa akahitaji kulala naye, lakini Yusufu alikataa na akasema, nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Bwana? Kwa hiyo hapo tunaona kuwa Yusufu alizingatia kwanza neno la Mungu, lakini pia alizingatia maagizo aliyompa bwana wake ambaye ni Potifa. Lakini tuka imagine kwa vijana sisi wa leo, mama mwenye nyumba umepewa fursa, kila kitu waweza kugusa, lakini mke wa bosi. Lakini sasa uchukue mfano huu wa leo, mke wa bosi, hapo hivyo tunaanza ku imagine mshahara unaongezeka, sijui nini, afu mimi ndo nitakuwa baba mwenye nyumba sasa. Kwa hiyo ndo tukaona hapana, tumpate wapi kijana kama huyu, nani? Yusufu, ambaye ana hofu ya Bwana ndani yake.
Okay. Sawa. Jambo lolote ile kama ushauri kwa vijana ambao tunaoishi nao sasa hivi.
Yeah, ushauri ni kwamba tuige mfano wa kijana Yusufu, na ndo kwa maana tukaona album nzima iende kwa jina la Tumpate Wapi Mtu Kama Huyu. Kwa hiyo niombe tu historia hii ituguse sote na tuige mfano wa aliyekuwa kijana kama sisi. Ya, na kwa mengi zaidi tu niombe watu tuhudhurie katika tukio hilo, litatufunza mengi. Yeah.
Okay, swali moja la ujuzi ambalo nitaka nikuulizie, kwa yote 100 ya wafanya gospel hapa nyumbani kwetu, wewe upo kwenye nafasi gani au upo kwenye kipengele cha ngapi kwenye watu 10 ambao wanaoipambania gospel music hapa nyumbani kwetu?
Unajua kuna utofauti wa lebo na mwimbaji binafsi. Kwa hiyo mimi ni lebo, mimi nina lebo, mimi sio msanii binafsi. Yeah, kwa hiyo labda unaweza ukauliza kundi langu linachukua kama nafasi ipi. Yeah.
Okay, basi poa. Tupo na Israel, tupo na Sudi Gospel Music, tupo na Achumbo na walio wengi. Vipi, ni mtu gani ambaye huwa unasikiliza miondoko yake na ukasema kuwa huyu hapa akishikilia vizuri sanaa hapa nyumbani kwetu anaweza kaifikisha na nafasi ambapo inastahili?
Yeah, nisiwe mnafiki, kwanza kabisa Sudi ni mtu ambaye nifanya naye kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi naimba ni miondoko ya Sudi.
Usipendelee.
Ndio hivi kama mimi sasa hivi naimba miondoko ya Sudi. So Sudi ndo mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mimi ndo napenda sana kuimba kwangu, no.
Na nataka kuonesha hilo kwa sababu siwezi nikamchagua Sudi kwa sababu Sudi ndo mimi. Kwa hiyo nikisema Sudi nitakuwa kama nimejichagua mimi. Kwa hiyo kiufupi tu mimi kiukweli namkubali sana Chumbo.
Chumbo.
Yeah.
Okay.
Na namkubali sana.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa takwimu yako hiyo.
Yeah, asante.
Okay, na jambo lolote la kuambia wafuatiliaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji pia wa Gospel Miracle. Sijui ndio hivyo au nimekosea?
Ndio hivyo hivyo, ni Kifaransa tuna Kiingereza.
Okay, sawa, Gospel Miracle.
Yeah, cha kusema tu ni kwamba tuwakaribishe nyote katika tukio hilo la siku hiyo, na ningeomba kuwaalika watu wa Alobo Vibe washuhudie tukio hilo kwa sababu ni mengi ambayo yatatendeka kule. Ni sherehe kubwa na kuna watu mbalimbali, watu maarufu pia katika maeneo haya. Kwa wale watu ambao tunawaona hawa ni watu maarufu, wote watakuwepo. Kwa hiyo niombe tu wote tuwe pale ili tushuhudie, maana siku ile Mungu akisaidia nitatangaza CEO mpya wa Gospel Miracle.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Okay. Behind camera ninaye mkali wa hizi kazi ambaye ni Zombie Mr. Aujui.